Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli leo amezindua jijini Dar es Salaam bodi za wakala wa majengo, wakala wa majengo TBA na wakala wa ufundi na umeme TEMESA, huku akiagiza bodi hizo kushughulikia haraka changamoto zinazokabili wakala hao, hususan wizi na uharibifu wa fedha za umma ambao amesema umekithiri. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Lakini nilikuwa na ndio mlionekana
Akizungumzia wakala wa majengo TBA, Dr. Magufuli ameipa changamoto bodi hiyo chini ya mwenyekiti wake Dr. Edward Ngwale kuwa na mipango mizuri ya kila mwaka. Aidha, amezungumzia mpango wa TBA wa kujenga nyumba 10,000 ambazo zitazalisha ajira zaidi ya 20,000.
ili, lakini kwenye huu mpango wa kujenga nyumba sasa kuanza 10,000 muanze mapema, kaeni na bodi mpate ushauri. Ninajua wako wawekezaji wengine wanataka kuingia hii kutumia huo mkondo, muwe careful nao. Ni vyema ninyi wenyewe TBA mkapata mkopo kutoka benki hata CRDB, kwa sababu uwezo wa kukopa mnao, mna majengo mengi, mnaweza mkaweka collateral na kadhalika, na uwezo wa kurudisha mnao. Baada ya hizi
Upande wa TEMESA iliyo chini ya uwenyekiti wa Profesa Idris Mshoro, waziri huyo ameitaka kujipanga ili kutekeleza majukumu yake, kwani amesema lengo la wakala ni kutoa huduma kwa taasisi za umma, serikali na jamii. Amezungumzia pia changamoto kadhaa ikiwemo kuvuja kwa mapato kwenye kivuko cha Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo amesema amebaini kuwepo kwa vitabu viwili vya kukusanyia mapato. Katika hatua hiyo pia waziri huyo ameiagiza TEMESA kulifanyia kazi swala la magari 800,000 mpaka milioni 1 ya serikali yaliyosajiliwa pamoja na mitambo kwenda kufanyiwa matengenezo kwenye karakana za TEMESA, kwa kuwa hicho ni chanzo cha mapato makubwa.
jionyesha wazi. Kwa hiyo mimi ningeomba bodi, kwa sababu jukumu kubwa la bodi ni pamoja na kuishauri wizara, msisite kushauri kwa mtu yoyote kufukuzwa kazi au kuondolewa kazini. Nataka kuwathibitishia kwamba bodi hizi tutasikiliza maamuzi yenu yote.
Kutoka Dar es Salaam, Fred Mwanjala,